Huu ni mwaka wa kufanikiwa, mwaka ni wa kumiliki kama tulivyotamkiwa na mtumishi wa Mungu Mwamposa.
2025 ni miaka ya kumiliki na kutawala.
Amen, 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 amen. Amen. Katika jina la Yesu. We thank you Lord, kumiliki na kutawala mwaka 2025. Katika jina la Yesu tutamiliki na kutawala. Tutamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. We glory you Jesus, we glory you, we magnify you Lord. Thank you Lord, we thank you Jesus. We thank you Jesus, we thank you Lord. We thank you Lord. Najiunganisha na madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Nitamiliki na kutawala, nitamiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Nitamiliki na kutawala, nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha na madhabahu ya Jehova, najiunganisha na neno hili Bwana. Nitamiliki na kutawala 2025. Nasema mwaka huu ni wa kumiliki. Leo niko katika shamba langu hili la Bagamoyo. Kama unavyoona huku kilimo kinaendelea, watu wameshaanza kufyeka majani. Watu wameanza kufyeka kama unavyoona kumefyekwa, kunaendelea kufyekwa, majani inabidi yachomwe, na tuanze kilimo huku. Mungu ni mwaminifu. Kama unavyoona katika process zinaendelea, kuna baadhi ya visiki vimeanza kuchimbwa, watu wameanza kukatakata visiki hapa ili tuweze kufanya kazi kubwa katika eneo hili. Huu ni mwaka wa kumiliki, huu ni mwaka wa kutawala. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wangu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante kwa kunileta katika shamba langu hili Bwana. Asante Mungu kwa kunisafirisha, kunifikisha mahali hapa Bwana. Asante Mungu kwa sauti yako niliyosikia usiku wa jana kwamba lazima uende kwenye shamba lako, lazima uende kwenye shamba lako. Nami nimetii sauti yako Bwana, nimefika kwenye shamba langu hili Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukanilinde na kunipigania katika shamba hili Bwana. Naweka wakfu katika jina la Yesu Kristo, nguvu zote za kipepo zising'ae katika eneo hili Bwana. Baba, ninajitenga na watu ambao ni wavamizi katika eneo hili Bwana. Eneo langu hili Mungu umelipa eneo la Zabe, huku ni Lazabe Bagamoyo, Gazabe la Bagamoyo, Gazabe Bagamoyo. Napaweka wakfu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, mipango yote ya shetani iliyojipanga kwa ajili ya kuvamia eneo hili Bwana. Roho zote za kichawi, majini, mapepo nayakataza katika eneo hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni muweza wa yote Bwana. Endelea kunipigania, endelea kunilinda. Ninaenda kinyume na nguvu zote za adui shetani, mipango yote ya adui shetani iliyopangwa kwa ajili ya kuniangamiza, iliyopangwa kwa ajili ya kuvuruga mipango yangu ya mwaka 2025. Na ikabidhi ardhi hii kwa jina la Yesu Kristo, mwaka 2025 ukawa ni mwaka wa kumiliki na kutawala Jehova. Eneo hili Bwana tunahitaji ujenzi ukaendelee mahali hapa. Ninatamka kwa imani, ninatamka kwa imani kwa sababu Mungu alinipa eneo hili kwa imani, nami natamka kwa imani kwamba mwaka huu Bwana kuna kitu kitaenda kufanyika mahali hapa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaita wawekezaji wote wanaotaka kuwekeza katika eneo hili Bwana. Mungu amenibariki kuwa na eneo kubwa sana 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 sana.
Ya, huu ndo ukubwa wa shamba langu la Bagamoyo. Ya, hawa ni majirani. Hii ndo shamba langu kuanzia hapo unapoona na kuendelea, ni shamba langu la Bagamoyo.
Yes, kama nilivyosema kwamba kuanzia hapa kwenda hivi ni RUMAFRICA Four Nation. Mungu ametubariki kuwa na shamba la eka mbili, eka mbili hapa Bagamoyo. Mungu ametubariki kuwa na shamba lenye ukubwa wa eka mbili, na huu ndio mpaka ambao unaonyesha kwamba kuanzia hapa kwenda hivi huku juu, huku niliko ni shamba la RUMAFRICA, linaenda mpaka kwenye lile jengo ambalo unaliona, yale majengo yaliyoko kule mbele. Kwa huu ni mpaka ambao unaonyesha. Ninachotaka kukuambia katika jina la Yesu Kristo, amini tu Mungu ni uweza wa yote. Amini Mungu anafanya, amini Mungu anatenda, amini Mungu anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2025, niko katika shamba la Bagamoyo. Ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Ninamshukuru Mungu kwa kunitetea. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kunilinda. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa afya njema. Mungu ni mwaminifu sana Bwana. Hata kufika hapa leo ni kwa neema yake tu. Wengi wamepanda madaladala, wamepanda magari, wamepata ajali katika safari zao, lakini Mungu mimi amenifikisha mahali hapa ni kwa neema. Nina kila sababu ya kutoa ushuhuda huu kwamba Mungu anaweza. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukimtumikia Mungu bidii, ukimtumikia Mungu kwa kumpenda, ukimtumikia Mungu kwa jasho lako lote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, hakika Mungu atakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu mimi ameniinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ni miongoni mwa watu wanaosema ninamiliki shamba Bagamoyo, ni mojawapo katika watu mamia na maelfu na malaki wanaomiliki mashamba Bagamoyo, na mimi ni mojawapo. Nina kila sababu ya kujivunia na kila sababu ya kumtukuza Mungu, na ninakutangazia Mungu anaweza kufanya jambo kwako. Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukuinua hapo ulipo na ukaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Muamini Mungu. Mimi najiamini kwa sababu namtukuza Mungu kwa sababu amefanya mambo makuu kwangu, na ninaamini ataenda kunibariki zaidi na zaidi na zaidi. Ninatoa ushuhuda huu kwa sababu nimemuona Mungu. Nilipiga magoti nikiomba, nilipiga magoti nikisali, nilipiga magoti nikimlilia Mungu kwamba Mungu nibariki na mimi niwe na shamba, Mungu nibariki na mimi nimiliki nyumba, Mungu nibariki na mimi nimiliki gari, Mungu nibariki na mimi nimiliki vitu ambavyo watu wengine wanamiliki, vitu vinavyoshikika, vitu vinavyoshikika, vitu vya thamani. Mungu akanibariki akanipa shamba kubwa sana hili la Bagamoyo. Kama unavyoona hapa kuna vitu vinaendelea katika shamba hili. Kama unavyoona majani yanafyekwa, unaona kuna vitu vinaendelea hapa. Ninaamini Mungu atafanya mambo makubwa. Tumeanza hatua ya kwanza 2025 hii, Mungu anaenda kufanya jambo katika eneo hili, na nitakuja kukushuhudia, nitakuja kukuonyesha kwamba Mungu anaweza kutenda. Sina fedha ya kutosha kwamba nitajenga magorofa hapa, lakini kwa imani naamini nitajenga katika jina la Yesu Kristo, na hakuna wa kupinga na hakuna wa kunirudisha nyuma. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mweza wa yote. Ninamtukuza Mungu kwa sababu yeye ni kila kitu kwangu. Mungu uzidi kuwabariki wale ambao hawana mashamba, uwape mashamba katika jina la Yesu. Na wewe ambaye huna shamba lakini muamini Mungu, ninakwambia muamini Mungu utapata shamba. Na wewe unayelia kila siku, unalia kanisani, unalia nyumbani kwako, unataka kumiliki shamba, endelea kulia, endelea kupiga magoti, ipo siku Mungu atakuchekesha. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Ninahitaji niombe na wewe ambaye unalia kila siku, unahitaji shamba, unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuinuliwa, unahitaji kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo, inawezekana kabisa ukamiliki shamba, inawezekana kabisa ukawa na shamba lako. Mimi Mungu amenibariki kuwa na shamba hapa Bagamoyo, eneo la moja anaita Lazabe au Gazabe au kwa Mama Isa. Mungu ameweza kunibariki, ninaamini na wewe Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amini hili Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukamuinue huyu kijana, ukamuinue huyu mama, ukamuinue huyu rafiki yangu, ukamuinue huyu mtumishi wa Mungu, ukamuinue huyu Mungu, huyu ndugu yangu yote Bwana anayenisikiliza, yoyote anayenisikiliza Bwana, ninaomba Mungu kambariki, ninaomba Mungu kamuinue, akabarikiwe katika mwaka 2025. Baba, katika jina la Yesu Kristo, akamiliki mashamba, akamiliki magari, akamiliki majumba. Lakini Mungu, wale ambao hawana mashamba Jehova, Mungu kaachilie sasa upako wako akamiliki mashamba. Wale wanaohitaji kujenga Jehova, Mungu kaachilie upako wa kujenga Jehova, Mungu katika jina la Yesu Kristo. Lakini ninaombea sana wale wanaohitaji kumiliki ardhi, Mungu umenibariki mimi kumiliki ardhi, Mungu umenibariki mimi kumiliki ardhi katika jina la Yesu Kristo. Naigusa ardhi hii ya Bagamoyo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu kawabariki na wengine Jehova wanaohitaji kubarikiwa, wanaohitaji kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu kawabariki, Mungu kawainue katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwawezeshe wakapate fedha, uwawezeshe Bwana wakapate fedha, ili Mungu wakaweze kupata hizo fedha, ili wakaweze kununua mashamba Jehova. Haijalishi watanunua mashamba sehemu gani Bwana, wewe ndio utakayewaonyesha. Lakini cha msingi Bwana, wageuze watu wa kuamini wewe Bwana, wageuze watu wa kuamini wewe Bwana, wageuze watu wa kuamini wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza zinazozuia watu hawa wasimiliki mashamba, zinazozuia watu hawa wasimiliki ardhi, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2025 Jehova, wakapata ushuhuda kwamba walibarikiwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo pokea, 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 katika jina la Yesu Kristo pokea. Pokea shamba lako, pokea shamba lako, ukanunue shamba Bagamoyo, ukanunue shamba Chalinze, ukanunue shamba Kibaha, ukanunue shamba Chanika, ukanunue shamba Tegeta, katika jina la Yesu Kristo. Maeneo ambayo Mungu umenibariki, umenibariki kuwa na shamba Bagamoyo, umenibariki kuwa na shamba Chanika, umenibariki kuwa na shamba Kibaha, umenibariki kuwa na nyumba Tegeta, Tegeta mjini kabisa Kibo. Mungu nao kawabariki, wakamiliki mashamba, wakamiliki kila kitu wanachokihitaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu wasaidie Bwana, Mungu wainue katika jina la Yesu Kristo. 2025 hii wakakushuhudia Mungu kwamba unaweza, wakakushuhudia kwamba Mungu unatenda katika jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana kwako Bwana, hakuna linaloshindikana kwako Bwana. Mimi nilivyoomba Jehova, nilivyopiga magoti siku ile Bwana, nikisema Mungu ninahitaji kumiliki mashamba, Mungu ninahitaji Kuwa na nyumba Jehova. Mungu, ninahitaji kuwa na mashamba zaidi ya moja, nawe Mungu umenibariki kuwa na shamba zaidi ya moja. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukawabariki na hao Jehova, wakamiliki mashamba katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayetenda Bwana. Baba, ninakutukuza wewe Mungu wa rehema. Baba, ninasema asante Bwana, endelea kunipigania, endelea kunishika mkono, mshike mkono na ndugu yangu, mshike na mkono na wewe rafiki yangu, naye Bwana ukamuinua, ukamtoa mahali alipo akaenda sehemu nyingine. Na wewe ambaye unamiliki shamba lakini unahitaji shamba lingine, Mungu akakubariki, Mungu akakupe katika jina la Yesu Kristo. Ila kumbuka Mungu, watu hao wanavyobarikiwa wakukumbuke wewe Mungu, watu hao wanavyobarikiwa wakakuinue wewe Mungu, watu wanavyobarikiwa wakakutukuze wewe Mungu. Mungu, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakukumbuke wewe, Mungu akakutumikie wewe, Mungu akafanya mambo makubwa kwa ajili yako Bwana. Baba, wabariki wale wenye moyo wa kujitoa katika kazi yako Mungu, wabariki wale wenye moyo wa kufanya kazi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uwape mashamba ya Jehova, wakamiliki, wakatawale. Asante Bwana Yesu.